Haleluya. Haleluya. Okay. Ngoja nimalizie kisomo cha niende kwenye somo langu. Kitu kingine. Kitu kingine ambacho unatakiwa ujue na utembee kwa ujasiri ukiwa nacho. Ngoja niongee vitu viwili haraka haraka hapa. Unafanyika kuwa nyumba ya Mungu, mahali ambapo Mungu anakaa. Mahali ambapo Mungu anakaa. Unajua mbinguni hapakuwa mbinguni sababu tu palikuwa jina la mbinguni. Pamekuwa mbinguni kwa sababu Mungu anakaa. Sawa? Ikitokea sasa Mungu akasema kwamba sasa nabadilisha staili ya kukaa, nataka nikakae Tanzania. Ghafla Tanzania itakuwa mbinguni. Kila mmoja atakuwa anatafuta. Sasa hivi tunatamani tuende kwamba mtu akifa aende mbinguni ni sababu Mungu anakaa huko. Ila kama kuja Tanzania, kila mtu ambaye anataka kufa, ataambia Mungu naomba nikifa niende Tanzania sababu ndipo napatikana. Sawa? Mungu akiamua kupindua meza kwamba motoni paende mbinguni, mbinguni paende motoni. Ghafla motoni watu tutaanza kuwakimbilia. Sawa? Shetani akipanda juu huko mbinguni, alafu Mungu akaenda chini. Ghafla kule chini panageuka hapo hapo panageuka kwa mbinguni. Alafu kule mbinguni pa sasa hivi ghafla panageuka kwa peponi nani? Motoni. Kwa mbinguni ni mahali ni sababu Mungu amepatikana hapo. Ndio anapatiwa mbinguni. Sawa? Ndio maana Mungu akamwambia kwenye Kutoka 25 mstari wa 8, anambia Musa, nao nifanye patakatifu nipate kukaa kati yao. Maana patakatifu pa duniani ili nikae. Sasa angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 3
Wakorintho wa kwanza sura ya 3.
mstari wa 16 na 17.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17,
Wa 16 na 17.
16 na 17, Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ndani yenu.
Ndani yenu.
Nikiuliza hiyo.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo.
Ambalo ndilo ninyi. Paulo anasema hivi, jamani, anasema hamjui hapa anaongea na Wakorintho, amini Wakorintho, mbona kama mmekaa kiasara sana? Mbona kama mmekaa poteza poteza? Mbona mmekaa kama vile hamjielewi? Anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Anasema Mungu atamuharibu, atakuja kuharibu hekalu lake ambalo ni nini? Maana nini? Kila kinachokuja kugusa mwili wako ambacho kinakuja kukupa shida, kukuharibu mwili wako, Mungu anashughulika nacho ukimpa nafasi. Anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Mungu atamuharibu kila kinachokuja kuharibu hekalu lake ambalo ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa maana sisi ni hekalu la Mungu na Mungu anaharibu kila kinachokuja kuharibu hekalu lake ambalo ni sisi. Kwa hiyo unatakiwa una ujasiri kwamba mimi ni hekalu la Mungu, Mungu Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu na Mungu ataharibu kila kinachokuja kuharibu hekalu lake ambalo ni mimi. Kwa kuna vitu vikija kwenye mwili wangu, Mungu anashughulika navyo hata kabla sijashughulika navyo, yeye anashughulika navyo. Sawa? Mchawi, mganga, nini tunavyotupiwa, tunafanyaje? Kuna vitu ambavyo Mungu anafanya. Na hata vile vikitokea, tukimpa Mungu nafasi, tunamwambia Mungu ingilia kati, pigana na pigana nasi. Tena naona tena anaingia na kupambana kile kitu, sababu anasema ni kama vile saizi nyumbani kwako. Ukiona mtu anakuja na dumu la petroli, anataka kumwaga achome nyumba yako. Nakwambia kama hujai kuua mtu, ndio mtu mara ya kwanza. Si ndio? Umejenga nyumba, umepambana umepata kiwanja, umekomaa, umejenga, umejenga nyumba. Ghafla unaona mtu anakuja anamwaga petroli. Na ukimwangalia unaona sasa kwamba labda wewe una miaka 30, anaweza kufanya kile kitu labda ni mtoto wa miaka 5, utamwacha. Nguvu unazo za kumtandika. Unamchapa makofi, si ndio? Na unamwahi kabla hajachomwa. Ukishaona kashia dumu lita 5 la petroli anamwaga na kiberiti ameshika. Kabla hajafungua kiberiti ushamchapa makofi na kumfunga kamba.
Sawa? Kwa sababu shetani ni mdogo sana kwa Mungu. Mungu ana nguvu zote, nguvu zote. Sawa? Kwa anasema nitamharibu anaenda kuharibu hekalu lake ambalo ni nyinyi, ni sisi. Kwa Mungu anakuwa anaangalia, akiona kitu kinakuja kutaka kuharibu, anakitandika kweli kweli. Lakini anasubiri tujue. Sawa? Amen.